Ikiwa bado dirisha la usajili halijafungwa rasmi kwa ajili ya vilabu mbalimbali kutamatika kusajili wachezaji ambao wanaohitaji katika vilabu vyao. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kuweka rekodi nyingine ambayo imeweza kuleta hamasa kubwa katika vilabu mbalimbali na kutamania kile ambacho wanakifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunavyojua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekwisha kumalizana na Peter Banda ambaye tayari yupo kambini kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho alikifuata barani Afrika, lakini pia wamekwisha kumalizana na Mhilo ambaye tayari yupo kambini na tayari wamekwisha kumalizana na Luis Jose Miquissone ambaye tayari hivi karibuni tutamuona katika klabu ya Al Ahly katika kulisakata kabumbu. Lakini kuhusiana na usajili ambao who is next na kusanua kuhusiana na huyo ambaye atakuwa next katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefikia makubaliano ya usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Romania Daniel Iliuta Popa mwenye umri wa miaka 26. Popa msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 8 na kutoa asisti 3 katika michezo 38 kwenye mashindano yote nchini Romania. Sosi ambayo tuliweza kuipatia hii taarifa au kupata taarifa kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo ni Click Off Magazine ambayo tuliweza kuzitafuta kama ambavyo unajua tunatafuta taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Nasi tukasema hebu tuendelee tukatazamia kwa upande huo kwa ajili ya kujua ni kipi kinaendelea, kwa sababu kama tunavyojua ili kupata taarifa lazima utafute taarifa. Tukaweza kuzunguka huko na kule kwa ajili ya kuipata hii taarifa kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa imeweza kutafuta na kufanya mazungumzo na mchezaji kutoka Ulaya kwa ajili ya kufanya kile kilicho bora katika msimu ujao wa kimataifa pamoja na ligi ambazo zitaendelea. Kikubwa zaidi, klabu hii inaweza kutafuta wachezaji ambao ni bora zaidi ambao watawasaidia na kuwafanya wawe katika kiwango kilicho bora. Lakini kutokana na mchezaji huyo ambaye tayari nimekwisha kukujuza, anaitwa Daniel Popa ambaye yupo katika kimataifa Romania, ni mshambuliaji wa kimataifa Romania. Amekuwa pia akitazamiwa sana na Didier Gomes da Rosa kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo alikuwa akiicheza, na hichi ndicho maana halisi ya kocha kutazamia mchezaji na kuweza kuzungumza na viongozi kwamba anamhitaji mchezaji huyu kutokana na sababu hizi hapa. Kutokana na hicho basi, Didier da Rosa aliweza kuzungumza na viongozi wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ili waweze kwenda kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ili aweze kuja kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa mazungumzo yanaendelea ili kufikia makubaliano ya mchezaji huyu kuja kuweza kuchezea klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya dirisha la usajili kuweza kufungwa. Lakini pia mchezaji huyo ameweza kucheza katika michezo mbalimbali na mchezo wake aliweza kufunga kwa rekodi chache tu. Mchezo uliopita alifanikiwa kufunga mabao 8 na kutoa asisti 3 katika michezo 38 kwenye mashindano yote nchini Romania. Hizo ndizo ambazo alikuwa akizifanya, lakini mchezaji huyo ana umri wa miaka 26, anaitwa Daniel Iliuta Popa, miongoni mwa wachezaji kutoka Romania, ambapo ni mchezaji bora na ni mchezaji mwenye kiwango kizuri. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtazamia kwa jicho la tatu na kisha kwenda kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kuwa mwanafamilia wa Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku, kila muda, kila wakati pale ambapo tunapata.